Binti alikuwa anampenda sana huyu kaka ambaye ni jirani yake mtaani kwa miaka 10, lakini alikuwa anaogopa kumwambia. Mwamba alipokuwa amelala akampiga kisi. Lips zilikuwa za baridi zikamwamsha mshikaji. Wewe ni kitoto kidogo sana, focus kwenye masomo, achana na mapenzi, sawa? Kesho yake aliporudi kutoka shule, alikuta yule mkaka ambaye alikuwa ni jirani yake na familia yake wamehama.
Mama, wamesema wamehama kwa sababu gani? Walihama usiku sana, hata sijui ni kwa sababu gani. Inawezekana ameamua kuhama kwa sababu jana nimemkisi.
Baada ya miaka 6 kupita walikutana tena. Jamaa alikuwa ni profesa na huyu binti alikuwa ni mwanafunzi wa chuo. Profesa alikuwa hamkumbuki kabisa yule demu. Binti akajitambulisha pale na profesa hakumkumbuka. Muda wa kutoka chuo, binti alipigiwa simu na mama yake.
Nasafiri Kikwaya Bagwitu, naomba ukakae nyumbani kwa rafiki yangu, sawa?
Binti hakujua kabisa kama mama yake amemtaka aje kuishi kwa muda nyumbani kwa profesa.
Samahani, nitakuwa nimekosea nyumba.
Haujakosea nyumba, mamako kanipigia simu. Kaniomba niishi na wewe kwa siku kadhaa. Binti akaanza kuishi nyumbani kwa profesa. Kesho yake akaja chuo na gari ya profesa. Mwanachuo anayempenda profesa alimind. Wakati wa kutoka chuo binti alivamiwa.
We banga yeye, kaa mbali na profesa wangu.
Profesa alikuwa anakuja, binti alichukua mkono wa mwenzie akajisukuma akaanguka chini. Profesa akakimbia kuja kujua binti anaendeleaje. Nini shida?
Yule dada pale amemsukuma.
Binti alijaribu kujitetea, profesa hakumsikiliza, akambeba yule dada kwa kono lake la kulia na kushoto akaondoka naye.
Moyo wangu, acha kumpenda profesa, sio mtu wa hadhi yako.
Walipofika hospitali, binti akawa anajisifia kwa marafiki zake lazima tu atampata profesa. Profesa akaingia ghafla. Madaktari wameniambia hujaumia, naomba uache kunyanyasa wanafunzi wenzako. Usiku binti alikuwa anataka kumwambia profesa kwamba anataka kuondoka. Nimekununulia chakula kitamu sana. Binti alivyoziona mbalaga za mawese akakumbuka mbali sana. Zamani mamake alimpa adhabu ya kusimama akiwa anaangalia nje. Mwamba ambaye alikuwa ni jirani yake alipanda ukutani akamletea mbalaga za mawese yale.
Kumbe profesa hajanisahau ila anifanyia makusudi.
Akaanza kula mbalaga kwa kono lake la kulia. Akakumbuka alivyovamiwa na yule dada baada ya kutoka chuo, akaanza kulia. Mwamba akamfuta machozi kwa kono lake la kulia. Najua yule dada alikusingizia kuwa umemsukuma, naomba nisamehe kwa kukufokea. Binti alitafakari kwa sekunde kadhaa.
Kwa nini mlihama ghafla miaka 6 iliyopita?
Ghafla simu ya profesa ikaita. Aliyepiga simu ni baba wa binti aliyejifanya amesukumwa chuo.
Kampigia simu usiku huu ili iweje?
Je, kwa nini mwamba alihama ghafla? Comment hapo chini kama unahitaji maelezo. Kabla hujaondoka hapo chini kuna story inahusiana na changamoto zinazokutana nazo wanawake ambao ni watoto wa kwanza wa familia zao. Pia hapo chini kuna story inahusiana na maisha halisi ya asilimia kubwa ya single mothers. Pia hapo chini kuna story inahusiana na bibi harusi aliyelala na rafiki wa karibu wa harusi siku moja kabla harusi yao. Naomba like, subscribe, comment, share. Usipotaka usubscribe, usicomment, usishare, usilike. Simu ni ya kwako, bando la kwako, usikupangie cha kufanya. Kama u mwenye hasira za karibu, acha kuangalia shorts, focus kwenye movie ndefu ndefu ziko kibao hapo chini. Ukiangalia shorts utanifokea hapo kwenye comment. Mimi ni Last Born, huwa sifokewi, nitapanic, nitafuta hiki channel, wote tutakosa ya maburudani. Asante kwa kuangalia FredFlix TZ.